All stand up as our guest of honor is coming.
Tusimame wote wakati mgeni rasmi anakuja.
Okay, you may be seated right now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asalamu alaikum. Shalom watu wa Mungu. Mheshimiwa Askofu Mkuu
Honorable General Bishop
wa Union for the Gospel Ministries,
of Union of Gospel Ministries,
Bishop Dr. Nathaniel
Bishop Dr. Nathaniel Kigwila,
Kigwila, Madame Bishop Kigwila
Madam Mama Bishop Kigwila,
na kijana wangu Enoch Kigwila.
and my son Enoch Kigwila.
Mheshimiwa Makamu wa Askofu Mkuu,
Honorable Vice Chair of the General Bishop, General Secretary of this ministry,
Katibu Mkuu wa huduma hii, Dr. Terry
Dr. Reverend Terry, Professor Terry,
Professor, pamoja na timu yako
and all the team which has accompanied you from USA,
na afisa mwandamizi
and the public relation,
kutoka jeshi letu tukufu la polisi makao makuu, Dr.
and
Ezekiel Kyogo,
Dr. Ezekiel Kyogo from the headquarters of police,
pamoja na mwambata wake Afande Doto,
and your colleague Afande Manasseh Doto.
viongozi wa TWWT,
The leadership of TWWT,
maaskofu wote mliopo,
all bishops in the house, all pastors,
wachungaji, wahitimu,
all people who have attended the training,
maana nyinyi leo ni watu wakubwa, mmehitimu naambiwa,
you are great people because you have finished the refresher courses.
wageni wote mashuhuri
All invited guests,
na wageni wote waalikwa,
all invited guests,
wanahabari, wanamuziki
all the news reporters, the musicians,
na waimbaji mahiri binafsi, ndugu Flora
and also having the one of the star musicians, Madam Flora, Mr.
na ndugu mwingine sikupata jina, mabibi na mabwana.
Obed, Mabibi na Mabwana, ladies and gentlemen.
Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama hapa mbele yenu kwa heshima na taadhima.
First of all, I would like to thank God for standing before you.
Naomba nitoe shukrani zangu za dhati
I would also give special thanks
kwa kuweza kunipa fursa ya pekee
to give me this special honor
kuja kushirikiana nanyi,
to come and partner with you.
lakini kama nilivyo binafsi
But the way I am as
nitawaambia ya kwangu,
I will tell you what is mine.
alafu nitasema yale ambayo nadhani
And I will speak what I think and I believe the Minister of Home Affairs would have said.
na naamini waziri wa mambo ya ndani angesema, kwa kutumia uzoefu wangu wa serikali
According to my experience working with the government, of being working with the government for a long time,
wa muda mrefu, huku nikizingatia itifaki yote
whom I make sure that I follow the protocol.
na kwa kuokoa wakati, kama nilivyoambiwa
And to save time, as I have been taught,
kwamba mtakuwa na mkutano mwingine wa nje, napenda niseme nimefurahi sana kwa kusanyiko hili.
that we have a crusade outside. I would love to say I'm very happy with this audience.
Wote mliotoka safari za mbali, poleni kwa safari
All those are coming far away from, yes, I'm sorry I apologize for the long journey.
na hongereni, mmefika hapa kwa salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
And congratulations that you have arrived here safely.
Karibuni sana.
You are most welcome.
Napenda pia nipongeze kamati zote
Also, I would like to congratulate all the committees of organizing committees who have enabled this thing, this gathering to be possible.
za maandalizi waliowezesha jambo hili leo kufanyika. Hususan napenda nimpongeze sana kwa namna pekee
More especially, I would like to congratulate in a special way
Bishop Dr. Nathaniel kwa maono yake ya pekee vile vile makubwa kwa hayo yote tunayoyaona.
Bishop Dr. Nathaniel Kigwila with his special vision, the great vision of what we are seeing here.
Waswahili wanasema usione vinaelea vimeundwa.
The Swahili says, kama ulivyosikia.
Tumpigie tena makofi kiongozi wetu.
May we clap hands for Dr. Nathaniel Kigwila.
Tumpongeza sana Na maana kuwa kiongozi unaonyesha njia.
Congratulations. You know, being a leader, you have to show a way.
Baba, Mungu akubariki, uendelee na moyo huo na njia hiyo.
Father, God bless you. Continue with that good heart and continue doing like that.
Nimeambiwa kulikuwa na wakufunzi mbalimbali katika semina za hapa.
I have heard that we had different delegates with the conference.
Naomba niwapongeze vile vile,
Also, I would like to congratulate you as well.
na pia niwapongeze wakufunzi kutoka Marekani ambao wako na sisi.
Also, I would like to congratulate the teachers from USA.
Karibuni sana Tanzania.
You are most welcome in Tanzania.
Nichukue nafasi mbili.
Let me take these two opportunities.
Ya kwanza yangu binafsi,
First, as me,
niseme ya kwangu.
let me speak what I have as me.
Baada ya hapo nitasema
Then after that, I will speak
hayo ya mgeni rasmi.
on behalf of the guest of honor.
Ya kwangu.
My words now.
Namshukuru sana katibu wa TWWT,
I thank the secretary of TWWT,
pia na mwenyekiti wa TWWT, yani
also the chairperson of TWWT,
taasisi ya wananchi wazalendo Tanzania.
the Organization of Tanzanian Patriots.
Wameshanisemea.
They have also spoken of me.
Wakati mwingine mimi ndio katibu wa bodi yao.
I'm the general secretary of their board.
Nimefurahi sana kwa walioongea.
I'm very happy of what he has said.
Sasa ya kwangu naanzia pale.
Now, what I have, I'm starting from there.
Katibu amewaambia
The general secretary has said
taasisi inahubiri,
that the organization is preaching,
taasisi inahubiri
the organization is preaching peace, patriotism, things many, many.
amani, uzalendo, mambo kocho kocho. Kama katibu mtendaji alivyosema,
As the acting secretary said, the issue of being a patriot,
habari ya uzalendo. Mtanishangaza maaskofu,
you bishops, you make me wonder, pastors, you preachers of the gospel, the preachers of the word of God, Bishop Nathaniel and your team, if you will not preach about being patriotism,
wachungaji, ninyi wahubiri wa Injili, wahubiri wa neno la Mungu, Bishop Nathaniel na timu yako, kama hamhubiri habari ya uzalendo, kila ambaye kiongozi ambaye hajawahi kuhubiri habari ya uzalendo ainue mkono nimuonyeshe majibu.
any leader who has not, any leader who has never preached about being patriotism, has never preached about patriotism, lift up your hand.
Inua mkono kwamba mimi sijawahi kuhubiri habari ya uzalendo. Unaona? Nani yuko tayari aonyeshe mkono?
Who is ready to lift up his hand?
Sasa mbona mhubiri uzalendo?
Why are you not preaching about patriotism?
Najua mnahubiri uzalendo wa mbinguni.
And I know you're preaching about patriotism of heaven.
Dini zote zinahubiri uzalendo wa mbinguni.
All denomination preaches about heaven.
Uzalendo wa nchi hii mnaokaa,
What about preach about being patriotism of this nation?
uzalendo wa nchi mliopewa na Mwenyezi Mungu,
What about the nation which God has given you?
uzalendo wa nchi ambayo inatoka maziwa na asali,
Being a patriotism of your nation which is giving honey and milk, peaceful nation, a nation of peace, a nation of unity, a nation of God love, relatives, and things like that.
nchi tulivu yenye amani, mshikamano, upendo, undugu na mambo kama hayo.
You don't preach about that.
Hamhubiri hayo. Sasa la kwanza, kazaneni kuhubiri.
So, with the first thing, preach about patriotism.
Kazaneni kuhubiri habari ya uzalendo wa mbinguni na hapa duniani vile vile.
You must preach about patriotism, or a heaven patriotism and earthly patriotism.
Na kama hiyo haitoshi, niwaambie basi, ukisha kuwa sio mzalendo wa nchi yako, itakuwa kazi kubwa sana kuiona hiyo mbingu kama mzalendo wa mbinguni.
Let me tell you, if it's not enough. If you're not a patriot of your own nation, it will be a hard thing for you to go to heaven.
Ni kazi kubwa sana.
It will be an issue.
Uzalendo wa nchi yako kikushinda unaouona,
If you fail to be a patriot of your own nation, which you see, you cannot reach a patriot of heaven.
uzalendo wa mbinguni hutaufikia. Kazi moja viongozi wa dini,
So one thing you have, you leadership of the church, one work which you have, let's tell our members,
kazi moja tulionayo, tuwaambie waumini wetu, washirika wetu, wananchi wote wanaotuzunguka habari ya uzalendo kama tulivyofafanuliwa
all the citizens who surround us about being patriotism. The way we have been taught us with the acting secretary of
na katibu wetu Octavian wa TWWT.
TWWT organization.
Hilo la kwanza.
That's number one.
La pili, napenda niwapongeze sana wote ambao nimeambiwa leo hii mmebatizwa.
Number two, I would like to congratulate all who have been baptized in water today.
Waliobatizwa wapunge mkono waliobatizwa leo.
If you have been baptized today, wave up your hand.
Hebu simameni basi tuone hiyo furaha yenu.
May you stand up, all those who have been baptized today.
Simama wewe uliobatizwa leo.
Those who have been baptized today, stand up.
Nawapa pongezi sana.
I congratulate you all.
Hongereni sana watoto wa Mungu.
Big congratulations, the children of God.
Mmetimiza haki yote aliyosema Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwamba Kufa mkazikwa naye, alafu mkafufuka pamoja naye.
You have fulfilled the old law, which our Lord Jesus Christ has spoken. Jesus Christ. That you have been dead and been buried, then raised with him.
Mpe Bwana wa utukufu.
May you clap hands to the Lord Jesus.
Penda niwapongeze sana washirika wa semina, nimeambiwa takriban 200 hivi.
Also, I would like to congratulate all those who attended the seminar.
Mmechota, mmepata, mmeongezea elimu.
You have drawn. You have received. You have added knowledge.
Wewe usiopenda kuongezea elimu, hata kipaji ulicho nacho, nasikitika, kitafifia.
The one who don't want to add knowledge, even the gift you have, I'm very sorry, it will die.
Lazima upende kuchochea kipaji chako kwa kusoma soma, kwa kujifunza daima.
It's a must. You should love to learn more about your calling by learning and studying, by learning new things.
Elimu haina mwisho.
The ejection has no end.
Endelea uendelee ili uweze kutoa vitu vizuri.
Keep on learning and learning so that you can give good thing.
Sio unatoa vitu vya jana wakati kuna vya leo.
Don't bring the old thing to today.
Mchuzi uliochacha nani anaweza kuula?
Bring so
Sasa wewe ambaye hupendi kujifunza, bado na mchuzi uliochacha.
the one who don't love to learn, you are living with a sour milk.
Geuka, upende kujifunza.
Turn.
Na wapongeza wote wahitimu wa semina hii.
Love to learn. I congratulate you all who have just finished the fresher course.
Hongereni sana.
Congratulations.
Na kama hiyo haitoshi,
If that's not enough,
hata waziri angeyasema haya,
even the minister has not said this.
lakini nimesema acha niseme ya kwangu.
Let me speak mine.
Imeandikwa, ikuandikwa, imeandikwa.
It has been written.
Kwa wewe unaopokea vingi,
To those who receive many, many will be required from you.
na vingi utadaiwa. Umepokea vingi, utadaiwa vingi.
You have received many, much will be required from you.
Elimu mlioipata, maaskofu,
The knowledge which you have heard from here, you bishops, you pastors, you teachers, you evangelists, you prayer, you musicians,
wachungaji, walimu, wainjilisti, waombaji, waimbaji, kila mmoja mwenye huduma ndani ya kanisa la Mungu.
everyone who has got a gift in the house of God, you have received, is it?
Umepokea, si ndio? Umepokea.
You have received.
Sasa na wewe toa.
Now you also have to offer.
Fanyia kazi mambo haya.
Use what you have learned.
Chemka na kazi hiyo.
Use what you have learned.
Usikalie kiti.
Don't go and sit on the chair.
Na ndio kelele ya serikali.
And
Ndio kelele za serikali.
that's the noise of the government.
Ndio maagizo ya jemadari wetu mkuu.
That's the command of our general,
Mpendwa wetu, mheshimiwa wetu,
our beloved Honorable
Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu anasema hivi.
Samia Hassan Suluhu says,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
the President of the Republic of Tanzania, do act.
Fanyeni. Mmepata elimu, fanyeni sasa.
You have gotten knowledge, use it.
Umepata ujuzi, fanya.
You have gotten information, use it.
Usikae na ujuzi, toa ujuzi ule.
Don't sit with information.
Tanzania iende mbele.
Make sure you use what you have learned so that Tanzania should go forward.
Na wote nyinyi ni watumishi wa Mungu.
And all of you, you are servant of God.
Mmesahau, hakuwaambia, aliwaambia.
You have forgotten it.
Enendeni ulimwenguni mote,
Jesus said, go all to all nations and make disciples of all nations.
mkawafanye wote wanafunzi wangu. Mwende mkawafanye wote wawe wanafunzi wake.
Go and make all to be disciples of Jesus Christ.
Wewe umekaa unachelewesha maendeleo ya mbinguni.
You are sitting. You are delaying the development of heaven.
Kama unavyokaa kwenye kiti unachelewesha maendeleo ya jamii.
If you are sitting doing nothing, you are destroying the development of the TWT.
Basi TWT, TWWT ikija ipokee.
TWT. When they come to you, receive them.
Haina kazi kubwa kukukumbusha, maana tumesahau sahau.
They don't have great work. It's just to remind you, because we are forgetting.
Mimi nimefurahi sana
I'm very grateful.
Bishop Nathaniel na ndugu wote mlioalikwa, mabibi na mabwana na wageni wetu.
Bishop Nathaniel Kigwila and all people have been invited. And our visitors, I'm very grateful
Nimefurahi sana kukutana na hadhara hii
to see this congregation, a different congregation, and with a mixed up congregation, which receives.
ya tofauti kidogo, ya mchanganyiko ambayo nalo napokea. Basi tufanye hivyo, tusisahau, muda bado tunao.
Let's do that. Let's not forget. We have still time.
Kama alivyoimba msanii wetu mahiri Flora,
As they have sung, our star, the musician Flora, everything has its own time.
kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake.
Everything has its own time.
Wakati wa amani tufanye fanye mambo haraka.
If we have peace, let's do what is according.
Wakati tumetulia tufanye fanye mambo haraka.
When we are at peace, when we are at ease, let's do things fast.
Tusilale usingizi. Tusilale usingizi.
We should not sleep.
Basi kwa kuwa nayo mengi binafsi,
Because I have many things which is mine.
mimi naomba niishie hapa.
Let me end there.
Nijaribu,
Let me try.
najaribu
I'm trying
kuvaa sasa viatu vya waziri.
now to put on the shoes of the minister.
Kwanza mnielewe,
Let first of all understand me.
usiondoke hapo ukasema Tulikuwa na waziri mdogo au sijui nini, hapana.
Don't go back and say that we have a small minister. No.
Nimesimama kusiwe na mwanya baina ya sisi na waziri wetu mpendwa Masauni,
I'm standing. I'm standing so that there should be no a gap between we and our beloved Minister of Home Affairs, Masauni, of whom his
ambao vijana wake wamemwakilisha, vijana wake
boys has represented him together with IGP.
pamoja na IGP. Hiyo wizara ni wizara kubwa sana,
You know, that ministry is a very great ministry.
ina mambo mengi sana.
It has got great things.
Sasa waziri anapokosekana, sio bahati mbaya, ana majukumu mazito.
So when the minister is not there, it's not by mistake. He has many things to do.
Sasa kwa itifaki zote ambazo nimefundishwa, nadhani nitakumbuka mambo ambayo viongozi hawa wangeweza kusema kwenye hadhara hii.
So according to the protocol of what I've been taught, I think I will remember. I think things which these leaders would have said in this congregation.
Mnikubalie, laiti ningekuwa nimepata hotuba yake ningeisoma kama ilivyo.
Should I speak? If I would have gotten his words, I would have spoken as he was supposed to.
Lakini sasa niseme machache ambayo ni muhimu.
But now, let me speak few, which is important.
Kwanza, kwa heshima na taadhima, nimepokea risala,
Number one, with great honor, I have received this.
wewe sema notes tu,
I have received these notes
kutoka kwenu na amenikabidhi nimfikishie waziri.
from you, and I have been given that I can take it to the minister.
Mheshimiwa Masauni ni waziri wangu wa siku nyingi,
Yeah, the Honorable Masauni has been my minister for many days.
na maana ya kumfahamu tangu mwaka 1900 kweusi kuja 2000 huko,
I know him since 1999, black, and I've been working with him in different ways.
na nimefanya naye kazi kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo naahidi nitampelekea
So I promise I will take this to him
kwa itifaki zote, mkono kwa mkono.
with all protocol, hand to hand.
Lakini katika risala hii
But in this notice,
mmesema, mgeni rasmi, tunaomba utufikishie salamu hizi
you have said, guest of honor, take these greetings
kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
to Honorable President of the Republic of Tanzania, our beloved mother, Samia Suluhu Hassan.
mama yetu mpendwa Samia. Naahidi, sikiliza, naahidi kufanya hivyo kwa itifaki
I promise, listen, I promise to do that with a good protocol,
nayo lazimika kuitekeleza.
which I must fulfill.
Nitakapompa Mheshimiwa Waziri risala hii,
When I take this notes to the minister,
ataendeleza salamu zenu
he will proceed with your greetings
kwa Mheshimiwa kiongozi wetu mkuu wa nchi yetu.
to our honorable leader of our country.
Sasa waziri angesemaje?
Now, what would the minister say?
La kwanza,
Number one,
bado serikali inatambua mchango wa madhehebu ya dini katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
still the government recognizes the participation of denomination of all churches in this country.
Na kwa sababu hiyo ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatoa uhuru,
And because of that, that's why the Constitution of Tanzania, it gives permission and gives light.
inatoa haki, inatoa wajibu,
It gives responsibility.
inatoa mwongozo, inatoa maelekezo.
It gives lead guidance. And it gives direction.
Madhehebu yote ya dini, hata kama dini yako haijulikani, madhali umesema ni dini ya kuongoza watu, basi serikali inatambua mchango
All denominations, even if a denomination is not known, as long as you say it's a denomination to lead people, now the government recognizes your participation of different denominations, the way it leads.
wa madhehebu mbalimbali na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo msirudi nyuma, viongozi wote msonge mbele, serikali iko pamoja nanyi, na kama alivyosema mwenyekiti Dr.
So don't go back. All leaders move forward. The government is together with you. As the chair has said, Dr.
Ezekiel hapa,
Ezekiel has said,
mnatakiwa kuwa karibu sana
you must be close with your government and with our government.
na serikali yenu na serikali yetu. Moja, lazima Maana sio hiari tena.
Number one, So this is a must. It's not also a wish.
Hiyo ni lazima.
That's a must.
Viongozi, ninyi mnasema na Mungu.
All leaders. You say you're speaking with God.
Mwasema mkimuomba Mungu anawasikia.
You say when you pray to God, God hears you.
Wanasiasa wana mambo mengi.
You know, politicians have many things.
Wakati mwingine hawana nafasi.
Sometimes they don't have time.
Jukumu hili ni lenu viongozi wa madhehebu yote kumuombea rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kuiombea na kabineti yake, viongozi wa serikali, watendaji wote.
This responsibility is for you leaders of all denominations to pray for our president, our mother Samia Suluhu Hassan, our beloved president, and to pray for his cabinet, all the leaders of the government, all the leaders,
Kwa sababu gani?
because why?
Wao ndio Mungu amewaweka kutuongoza.
Because those are the people God has given us, and we are the ones serving God.
Na ninyi ndio mnamtumikia Mungu. Na ninyi ndio mnamuomba Mungu.
And you are the one praying to God.
Maombi yenu ni muhimu sana kwa viongozi.
Your prayers are very important to the leaders.
Lakini pia mnaiombea nchi.
But now, you have to pray for the nation, the nation of Tanzania, and all Tanzanians.
Nchi ya Tanzania ni ya Watanzania, si ya watu wengine.
It's not for other people.
Alitupa Mwenyezi Mungu nchi yenye raha, nchi ya starehe, raha tupu.
God has given us the land we have with peace, a land of joyful, a joyful land.
Kama alivyosema kijana wangu Enoch, home is home.
As Enoch has said, home is home. Nyumbani ni nyumbani.
Hata kama umekwenda nchi nyingine, unajisumbua tu.
Even if you go to another nation, you are just troubling yourself.
Wewe kama umezaliwa Tanzania, Tanzania ndio mama.
If you have been born in Tanzania, Tanzania is your mother.
Hamna cha ujanja.
There's no way.
Utasema niko Canada, lakini nimetoka Tanzania.
You can say I'm in Canada, but I'm coming from Tanzania.
Yule ndio mama yule.
That's my mother.
Yule ndio mama wa kuheshimiwa, wa kumuenzi, wa kumkumbatia.
That's my mother. To be honored, to be respected, and to hug it.
Mashirika ya dini,
All religious organizations.
katika risala yenu mnasema mnaomba nafasi.
In your notes, you say you're asking for opportunity.
Nafasi zipo.
Opportunities are there.
Nafasi zipo.
Opportunities are there.
Jengeni hospitali, jengeni mashule, jengeni vyuo katika taratibu zinazotakiwa za nchi hii.
Build hospitals, build schools, build colleges in a proper way, according to our government laws.
Mlango uko wazi.
Open doors are open.
Aidha, kama hiyo haitoshi, turudi kwa Bishop Nathaniel.
If that's not enough, let's go back to our Bishop Nathaniel.
Tunakushukuru sana baba kwa sababu ya kuitambulisha Tanzania Marekani
We thank you so much, Father, because of introducing Tanzania in USA and different nations.
na nchi zingine, na hususan kuwaonyesha Watanzania wenzetu waishio ughaibuni
And more especially, to showing Tanzanians who are living there that Tanzania is a peaceful nation, is a good nation, that the government is moving and is waiting also for them.
kwamba nchi imetulia, nchi iko sawa, nchi inakwenda, inawangoja na wao. Tuungane mkono kujenga Tanzania.
Let's work together to build our Tanzania.
Kwa hivyo kupitia wewe kawaambie vipaji walivyo navyo, elimu walizo nazo, ufundi walio nao, umahiri walio nao, walete nyumbani.
Because of that, through you, go and tell them that the gifts they have and the knowledge which they have acquired, or whatever they have gotten there, all the participants they have given, let's bring it back home.
Wanakaribishwa na nchi yao na serikali yao na sisi wananchi.
They are welcome. And with their country, and with their government, and we as the citizens.
Wale ni wenzetu sana.
We know those are our relatives.
Waambie wanakaribia.
Go and tell them that they are welcome home.
Wanakaribishwa.
They are welcome home.
Tujenge nchi yetu pamoja.
Let's build our own nation.
Vile vile
As I add on,
Tanzania ni nchi nzuri, namba moja ya uwekezaji duniani.
Tanzania is a good land and is the first country of investment in the world.
Wewe utanipinga, ungeniuliza mimi ndio najua.
If you would ask, you might say no, but you would ask me, I know.
Mwaka 1991
In that year of 1999, 91,
nimetoka tu Rome shule, chuo,
after I have just finished Rome as I was studying,
nikaambiwa nikaanzishe kituo cha uwekezaji rasilimali,
I was told to come and start an
investment center.
investment sector.
Waambie wa Amerika.
Go and tell the Americans,
Maana hiyo sasa tunamsaidia na kiongozi wetu wa nchi.
because we are helping also our national leader.
Ametembea dunia nzima.
He has gone all the world, telling them, come and invest in Tanzania.
Anawaambia njoni tuwekeze jamani. Mtusaidie maendeleo.
Come and help us to develop our country.
Mpaka sasa kituo hicho kinafanya kazi vizuri.
Until now, that organization is working very well.
Waambie kituo cha uwekezaji kipo.
The organization of investment is working.
Watapokelewa, watasaidiwa, mambo yote pale, kuwekeza rasilimali hapa nchini.
They will be received. They will be helped. All things will be done there. So that they can come and invest in Tanzania.
Na hususan Watanzania wenzetu wazalendo walioko Marekani, ambao wewe ni balozi wao.
And more especially, all our fellow Tanzanians who are patriots, who are in USA, of whom you are our ambassador today.
Ndugu viongozi,
My fellow leaders,
serikali ingependa kuwakumbusha
the government would like to remind you,
muendelee kufundisha
continue teaching
maadili mema,
good morals,
agizo mliopewa na Mwenyezi Mungu.
The command which you have been given by God,
ambao katibu wetu wa TWWT amesema, na katika risala yenu mmesema, ili tuweze kuendeleza kufundisha maadili mema, nidhamu na mambo mazuri.
of which our acting secretary of TWW has said, in your notes you have said, so that we can continue teaching good morals and good behaviors, but we feel bad luck.
Lakini kwa bahati mbaya maadili yameanza kuporomoka.
Behavior, all morals has been coming down.
Serikali ina tabu sana, iko inatafuta ni kitu gani kimetokea.
The government's getting hard time. It's time to find out what is happening. Morals.
Maadili yameachwa.
Morals has been left out.
Nimefurahi sana, ametoa maelezo mazuri sana katibu wangu hapa.
I've been well pleased when our acting secretary has spoken.
Sasa hivi
Now,
maadili hata kwa viongozi yameporomoka.
even the morals, even to the leaders, has gone down.
Utamsikia rais anasema, utamsikia waziri anasema, sasa viongozi onyesheni njia.
You will hear president saying, you will see a minister saying, you leaders, show the way.
Onyesheni njia tafadhali.
Show the way, please.
Tunawaomba muonyeshe njia.
We ask you to show the way.
Kama hamuonyeshi njia, wafuasi wafanyeje?
If you don't show the way, well, how will these followers do?
Mmetolewa mifano.
You have been given as examples.
Siku hizi kila kitu shetani alinipanda.
These days, all things are no, the devil.
Kila kitu ni shetani tu.
All things just the devil.
Umeambiwa huyu binti mpitishe kwa nyumba ya Bwana John.
You are saying this young lady, take it to the house of John.
Humfikishi kwa John, unaenda na mbako na mwacha porini.
You know, if instead of taking him to John, you take him and lep him and leave them there.
Na huyo ni shetani vile vile.
And you say the devil.
Kila kitu ni shetani tu.
Everything is just the devil.
Kila kitu ni shetani tu.
Everything is the devil.
Lazima tuseme ukweli.
We must speak the truth.
Uliangalia kwa macho, ulipoona ukatazama.
You looked at your eyes. When you looked, you looked well.
Unajua kuona na kutazama ni tofauti.
You know, watching and looking are two things different.
Umeona kitu kimepita, lakini ukakitazama, unakifanyia mahesabu.
You have looked, you have seen something has gone, and then you have watched on it. And you start planning for it.
Baada ya kukitazama ukakitamani.
After planning for that, you lust for it.
Baada ya kukitamani uharibifu unatokea.
After lusting for it, you do bad things with it.
Serikali bado inategemea viongozi wa dini
So the government is depending on you, church leaders, to help your members, all the civilians who are around, to teach them back good morals and teach them good words.
kuwasaidia waumini wenu, wananchi mbalimbali wanawazunguka, maadili mema, mafunzo mazuri, wakipata mfano kutoka kwenu.
If they get a good example from you,
Basi mimi napenda niwathibitishie kwamba
as I conclude, let me assure you that
serikali yetu serikali nzuri sana,
our government is a good government, yeah, which is being,
inaonewa wivu na nchi mbalimbali. Watu wengi
many people,
wanaikodolea macho Tanzania, ama wanataka kutufanyia ubaya,
they are desiring Tanzania. They think maybe they can do bad things to us, or maybe they're feeling so the way we are living.
au wanatuonea jicho kwa namna yetu. Tuendelee
Let's continue
kuitunza amani tulionayo,
to keep the peace we have,
utulivu tulionao,
the peace we have, the unity,
umoja wetu, mshikamano wetu na ushirikiano wetu.
and working together.
Na sasa tunashirikishwa moja kwa moja na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani.
And now, we're also given this opportunity with our friends from Home Affairs.
Bishop, ulipomchagua waziri wa mambo ya ndani ulikuwa umegonga pale pale.
Bishop, when you chose for Minister of Home Affairs, you touched a little, you targeted it well.
Afisa wetu mwandamizi Dr. Ezekiel aliposema
When our,
ni nadra sana polisi kusimama hivi. Nadhani
you know, it's very rare for a policeman to stand here like this.
saa hizi watu wangekuwa wanapiga mbio.
You know, at the time, many people would have been running away.
Mtu anakimbia, nimemwona polisi pale, sijui inawezekana mimi ndio nitasemwa.
We say, I have seen a policeman there. I don't know if there's peace. Maybe they are looking for me. The people run away.
Fanya sasa tunakuja karibu nao.
But now the police army, they're coming closer to us.
Nawaomba na washauri
Let's work with them. I encourage you.
tushirikiane na serikali, tushirikiane wananchi wote, turudishe uzalendo wetu, turudishe mapenzi yetu mahali pale panapostahili.
Let's work together with them. And let's work together with government. Let's work together with all civilians. Let's return the patriotism. Let's return our love, the place where it is fit of.
Shida yetu ni maendeleo ya nchi yetu na sisi wenyewe, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini tutafanya.
Our problem is development of our government. And we are, with the ability of God which has given us, we believe that we can do.
Juzi Mheshimiwa Rais alikuwa akisema, jamani viongozi wa dini, hebu fanyeni bidii, mumuombe Mungu.
Just listen to our president. He said, you leaders of the church, please pray.
Kwanza lazima ukumbuke
You must remember.
Mheshimiwa Rais ana vichwa vingapi, elfu ngapi vya sayansi zimejaa hapa.
You know, our honorable president, as many people have got science.
Kweli si kweli?
Is it true?
Ana wanasayansi mabingwa wamebobea kwa mambo yoyote, si wanao?
He has professional scientists.
Lakini kwa sababu taifa hili au serikali hii yenyewe haina dini, lakini wananchi wake wana dini mbalimbali.
But because this nation and this government, which has no religion, but the civilians have got their religion, she said, you religious leaders and you the members, pray to your God, we should get rain.
Akasema hawa viongozi na washirika wao basi wamuombe Mungu tupate mvua. Takushangaa wewe, wito umetolewa, agizo limetolewa, amri imetolewa, usifanye hayo maombi.
I will be surprised if you, President called us, or the God has announced that we should pray. And you stop praying, it will be very bad.
Nipende niwakumbushe la mwisho, serikali inatuthamini sana
Let me remind you as I finish. The government, it values us very much.
viongozi wa dini.
You religious leaders.
Msijiache nyuma, nendeni kifua mbele katika mambo mema.
So don't forget yourself. Go with boldness in all good things.
Washaurini viongozi wetu wa serikali,
Teach the people, the government leaders, advise them.
twende tuende tufike huko tunakofika.
Let's go where we must go.
Baada ya kusema hayo, napenda sasa niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, kwa utulivu wenu, na mtanisamehe mimi nimezoea kuzungumza kwa vitendo kwa sababu
After saying this, I would like now to say, thank you very much to listen from me and for your calmness. You forgive me, I've been used speaking with actions.
hakuwa umeona nimekuamsha amsha wakati wa usingizi, lakini kwa sababu nimeguswa sana, nilitamani waziri mwenyewe awekwe hapa, angewapa viboko
I love waking up people when they're sleeping. But because I've been touched, I would love the minister himself to be here, he would have whipped you.
vizuri tu. Lazima tupokee viboko vya serikali,
Yeah, we should have received from the government.
kwa sababu hata Mungu amesema akikutandika kufanya nini?
Because if God says, when God whips you, you should agree.
Ukubali. Ukiadhibiwa na Mungu nakubali, ukubali tena nakuadhibu vizuri ili unyooke uende mbele.
If God rebuke you, God rebukes you so that you can go well.
Ndivyo serikali yetu ilivyo.
That's what the government has.
Inapokaza mkazo huo ni kutusaidia, tusaidie, tusaidie, twende mbele.
When he makes insist on this, is to help us, to help us, so that we move forward.
Sasa nimesimama mbele yenu, niko tayari kufanya hayo ambayo mnataka niwafanyie.
Now, as I stand before you, I'm ready to do what which you want me to do.
Na washukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza.
I thank you. Thank you very much.